Am I hanging now? Am I hanging now? Money can't love. Let me tell you, anywhere mahali muna exchange mapenzi na pesa. Sasa huyu mama ni mama ako na pesa na ana manipulate hawa. Alafu hawa wakaingia box. Kuingia box, Ndegwa akaitisa ngiri 50. Ndegwa aliconfess, yeye aliitisa 50 before the contract mwezi ishe. Unajua ukiandikwa ilikuwa kama kasi, hata unanyoga mwezi mzima alafu unapatiwa pesa yako ngiri igana ria 20. Ndegwa na yeye ikabidi one first week akaitisha ngiri 50 ajiekee. Hapo akashukua akajiekea, akaona hii contract haiendi mahali. Baada ya kunyoga wiki akawasha nini? Akawasha mumama. Mumama akatoka akaenda akashukua rafiki ya nani? Rafiki ya Ndegwa ambaye ni Tizian. Na ilikuwa ile wakati Ndegwa walikuwa manachesa na Tizian. So mnaona hii my exchange of gifters. Unajua saa ingine mnakuwa hapo tap tap. Hamjui wengine tunanyoga nao. Mkiandika hapo "I tap the blessing. I tap the blessing." Mkiandika "I tap the blessing", hujui wengine ni wakunyoga, tunafanya kazi. Wengine wanalipa malipo. Wengine tunaangalia hivi hiyo rayo nikianguka tunasema woi mwathani mathaa mana. Rayo nikianguka unajua leo ni 4 hours. Na nyinyi mnaandika hapo "I tap on the blessing." Washeni niwaambie. After hapo akashukwana na Tizian. Kushukwana na Tizian wakaanza kusengenya Ndegwa. Wakaanza kusema venye Ndegwa atakiagi Tizian sijui nini. Tizian kakakasirika. Hapo ndio Tizian akashukua mumama na akablock Ndegwa. Hadi leo Ndegwa alikuwa ananiambiaga mimi GITHAIGA sijui nini nilifanya Tizian. Mimi mpaka nilinunua kitanda kama ya Tizian, mpaka niko na ubwa kama ya Tizian, mpaka nilipenda huyo kijana kuliko venye napenda kila kitu kwa hii TikTok. Mimi sijui nini nilimkosea. Kumbe in one week Ndegwa alikuwa na huyu mama wa Amerika. Na huyu mama wa Amerika akaambia Ndegwa, kwa sababu uko Amerika, mimi kama hata wewe una reciprocate, nikituma unatuma. Ndegwa alisema hakutuma, lakini tumeambiwa na Kizi leo iko my evidence. Anakuja na my evidence. Leo ni kama tunaona mlimuona tu mikorogo. Unajua mmezoea kuona Sakina Kio ina GITHAIGA vitu nyeusi. Mshaiona tu akina Tizian. Tweupe tweupe hivi tunakaa tumepakwa mkorogo. Have you ever seen the yellow yellow? Leo ni kama tunaunganishwa. Kama huja download Telegram, mtu akibie bio, ni kama tunaenda kuunganishwa na Tizian na Kadegwa. Huyo mama kushikwana na Tizian akapatia Tizian the same contract. Kupatia Tizian the same contract ya pesa, akamwambia atakuwa anampatia pesa. Tizian na yeye the same way akaitisa deposit. Tizian akaitisa deposit. Kuitisa deposit onake aratumirwo ngiri 50, 50,000 kama Ndegwa. Alafu tena akatumiwa ingine, akatumiwa ingine ati ya kumhamisa. Kuuliza Tizian, Tizian alikuja akasema ati huyo mama alimwambia badala ya kumtumiaga gift akiwa anamtumia pesa. And anyway, si zote ni modes and nini of payment. Si ni mode of payment, unakubali tu whether ni pesa ama ni gift. But anyway, huyo mama aliweza kukuja. Sasa jana alikuwa anaanika Tizian, anasema Tizian ni amutiganirie, anamwacha na baridi na amepata pesa yake. Na hapo ndio Tizian akasema hata huyu mama alikuwaga wa Ndegwa, naye Ndegwa akaingililia hapo. So tukiuge atia, whatever girl child can do, boy child can do better. Kama nyinyi mko na akina Samir, kwa nini na sisi tusichukue wa akina Kizi? Boy child hoye. Hey, simuli mnasemaga girl, sisterhood is proud. Hata sisi brotherhood is proud. Leo hauli tukiri na ngiri igana ria kindu. Kutoka Amerika. Makofi. Na hawakutuma tususu, lakini washa tuone kama walituma. Na hata kama walituma susu na ngiri 50, hata wewe ukiambiwa uanike yako na ngiri 50 si utaanika? Ona ikumi ukianika. Msiogope my brothers, hata kama tuko huko nje, hata kangu kako nje. Na yangu kwanza nilianika bure. Yangu nilianika bure, kava tawe ni urari na ngiri 50.
Yakwa kija tuhu na sitigisiki na niliongea baka naongea baka na makubwa ya serikali. Washa msiogope, mkuje TikTok, msiogope kuingia live. Anyway, tunagojea tuone venye kutakuwa. Wamama ya Amerika mwashe kufanya vijana wadogo washe wakosane. The same way male gifters wanatumaga wasichana wa TikTok wakosane, female gifters wanatumaga wanaume wa TikTok wakosane. Look at that. Na unajua huyu Kizi alisema kuna msichana mwingine alinitumia chai nikamblock. Kumbe mimi kuna msiku kasichana kengine kalikuja inbox na mimi sikuwa najua ni gifter. Sikuwa ni hao marevo ma Amerika. Akaniambia Githaiga, I have tea for Tizian. Ai, Tizian sijui, akaniambia matohoho mingi, hiyo matohoho ningependa tuirudie. Akaniambia maneno, akaniambia maneno. Na akaniambia I want to bring the tea. Mimi na roho yangu sitaki kukasirisha Tizian asini block. Maana sitaki akose kuelewa ni chai. Nikamtext, Tizian, nimeletewa chai yako. Yeye akaniambia, Githaiga washana huyo ananitaka cha lazima mublock. Huyo tena sio Kizi, huyo ni mwingine anaitwa Anna. Anna na yeye pia alikuwaga guys, mkuje usiku msikie hii chai. Sitaki kublokiwa na sitaki kusema chai ambayo haiko mzuri na sitaki nikose birthday. There is a lot at stake. Kupeana hii chai leo, there is a lot at stake. Mgoje kwanza hii weekend yote. Ndikwenda kwaga birthday, ndikwenda ki mnaweza kuwa hapa mnaninyang'anya nyota asubuhi. Kusegenya na segenya gifter, na segenya marafiki. Sasa birthday. Rĩu ndikwenda kwaga birthday. Tuende kwa komanda, komanda ndio haogopagi. Komanda hata anaweza kosa kwenda birthday, no mĩandokaga. Ũcio nĩ mũhũnu. Ya kujagi. Watu we wamama wa Amerika unasegenyaga mmoja, wanakukasirikia wote. Wanaanza kukuongelesha kizungu. Kama hujaipigiwa na simu inaanza na +1. We. Wengine wanaongea Kikuyu. Wanaongea Kikuyu, wanakuambia ni wa Colorado. Wanakuongelesha 40 minutes. Washa niachane nao. Mimi nangojea birthday. Birthday sitaki, ngojeni kwanza birthday ise. Birthday ikiisha ndio tutakunywa chai yote. Unajua hakuna kitu itakuwa imebaki. Kwa MC Chris tunaweza crash. Kwa MC Chris with or without tutaingia tu huko. Hakunaga maneno. Lady Jacqueline,